We, hebu niulize President Maraga, ala, mko serious? Nimeona ni kama anachukua tenje, anasema ati kama nishaikuwa president wa judiciary, basi sioni noma ni gani naweza ongoza hata hii ya mingine ya serikali. Hiyo sasa ni executive yenye wasee imekuanga wanamshtuanga, lakini anakaa ni kama adai. Ushionanga ukikatia shauri, lakini yeye anajifanya hataki hiyo story, lakini ukiguzaguza ako okay, sawa, chana kwa kapati. Sasa wewe unasikia Maraga leo amekuwa mtaa fulani akibonga na ma journalist, ma news anchors in that case. Amekuwa zile za mazee, nimekuwa na cheki hii request yenye nyinyi mna make, lakini pia tunacheki kama ule shauri tumeachana naye ni kama naringa kidogo kwa zile za naendelea kudiscuss na wasee na soon nita make ile decision yenye inafaa kukua juu. By the time mtu anataka kuingia kwa elective position, hii ni kitu yenye anafaa ku understand that ameingia kuserve wasee, si ati ameingia hapo hivyo tu bana labda kuendelea na shughuli zake za politics. Sasa ndiye akakuja kwa zile za nimeserve before kwa judiciary, mbona basi nisiserve kwa hii ingine? Na ile time nilikuwa na serve kwa hii nilikuwa msame competent. So nakumbuka jana Amri Jeshi alikuwa anaongelea story ya watu kukuwa incompetent. Okay, achana kwa kapart. Then Maraga ako zile anasema ati ikikam kwa ile shida yenye inasumbua hii nchi yetu ni mambo ya corruption, hiyo ni ufisadi, and in that case sasa kitu inaitwa budgeted corruption. Ako zile anasema that corruption ni kitu yenye inafanya hii country yetu mazee, ma resources bana haziendi zile mamtaa zenye zinafaa kuenda juu sana cheki hizo mali zinafujwa, unacheki, na zikifujwa sheria pia inavu. Okay, tana kwa kapart. Ako zile za anasema impunity yenye iko kwa hii country mazee ni ingine kibao, ikikam ni kwa shughuli za court orders mazee watu wanakataa. Then ama journalist, ma reporters, ma news anchor wenye alikuwa nao wanamuulizaje, unaweza advise amri jeshi kitu yoyote? Ako zile za anasema mimi siwezi muadvise kitu yoyote, tena bado anaenda na muadvise, anasema but naweza mwambia asikize kitu yenye watu wanasema, that is the public. Ikikam kwa shughuli za health nini, unafaa ku make sure that zinafanya kazi. Hiyo mambo ya SHA, si ati mtu akienda hospitali anauliza SHA inafanya kazi, anaambiwa la hasha. Okay, pia achana kwa basi. Then anasema ikikam kwa mambo sasa, mbona health inafaa kuwa inafanya kazi ni because sickness sio kitu yenye inaweza ngoja. Lakini sasa hebu tuachane hiyo story yote, hebu niwaulize President Maraga, wewe unaweza enda kwa ballot box upate Maraga hapo hivyo, alafu useme acha nimvotie, yes or no? Na kama ni yes, mbona? Na pia kama ni no, mbona? Uanga mbaya.